Kwenye ule mstari wa 5b, lakini nisome hii mistari mitatu hii. Inasema hivi, Yohana 15 mstari wa 5 mpaka wa 7. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. B. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, mtatendewa. Mwangalie jirani yako. Kuna watu tunaomba sana, lakini Yesu anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno, sema maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo mtatendewa. Sasa ni hivi, ili uweze mambo yako yote uwe na Yesu. Anasema ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Huwa nakumbuka sana huwa nikutana na Mwalimu Njile mzee wangu hapo. Kipindi cha nyuma nilikuwa sijamuelewa vizuri. Huyu mzee unafuatilia mahubiri yake na maneno yake kama mnaongea. Anapenda sana kusema yani ni Mungu tu. Yani ni Mungu tu. Yani ni Mungu tu. Yani Mungu akihusika yote yanawezekana. Kwa hiyo sasa pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya lolote. Kwa hiyo kwenye eneo hili tunahitaji kuwa waelewa. Siku moja mimi nilikwenda nyumbani kwa huyo mzee ambaye tumemwombea hapa. Nikafika pale nikamtazama, nikaona anaongea ongea mambo ya Mungu, nikaondoka. Lakini nikawa nafikiria huyu mtu ambaye anaongea maneno ya Mungu, kwa nini asije kanisani? Na wala siku nilichokifanya tu nilimkaribisha uje kanisani. Ni mwaka jana. Na unaweza ukashangaa kama wewe ni mke wake, unaweza wakati mwingine ukafunga mizigo ukaenda kwenu, kwamba siwezi kukaa na mtu ambaye hajaokoka. Maana watu ambao hawajaokoka wana changamoto zao. Waulize ambao wameolewa na watu ambao hawajaokoka. Mara mioshi ya sigara, luma kibao. Wakati mwingine tu anakutana na kadada kana mfyonza, kumbe wanakula sahani moja. Sasa huyu mama ninawaza kama kungetokea changamoto ndani akaondoka, alafu leo wanampigia simu, yani mume wako ametubu kwa machozi, inabidi ufunge mizigo urudi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika hali hiyo, mimi naomba tuelewe kwamba pasipo Bwana, pasipo Yesu, sisi hatuwezi jambo lolote. Yaani mambo yako Maneno yangu ikaa ndani yenu, ombeni lolote mtatendewa. Unahitaji nini kwa Bwana? Je, ndani yako kuna neno? Kwa sababu unapokwenda mbele za Bwana, yeye anapokuangalia hakuangalii wewe na machozi yako, haangalii macho, haangalii mdomo, wala sauti haimtishi. Yeye anaangalia ndani yako kuna neno. Kwa hiyo lile neno linamshawishi afanye vitu. Bwana asifiwe sana. Na kanisa la Kichangani, naomba mtulie. Kanisa hili Mungu yupo kabisa. Walio wa rohoni.